Sababu wala cha chingine chochote. Sasa basi, ikiwa ni sababu, aje aijibu hii hoja. Mwenye Barzanji anasema mtume ndo sababu ya kuumbwa malaika, kisha akasema tena hadha, katika ukurasa nambari 58 59, hadha nabiyu alladhi, huyu ni mtume ambaye laula jalalatuhu, lau kama si utukufu wa mtume Muhammadi, lam yakhluqillahu Allah, lam yukhlaqil khalqu, visingeumbwa viumbe vyote, la jinnan wala busharau, wasingeumbwa majini wala wasingeumbwa wanadamu. Hoja ya msingi, kwa kuwa mtume saa sallam kwa mujibu wa Barzanji yeye ndo sababu ya kuumbwa viumbe wote. Je, anaruhusiwa mwanadamu katika sisi Waislamu kuanzia leo tusimame kwenye mimbar tuseme Muhammadun sallallahu alayhi wasallam khaliqul khalaiq, Muhammad ndiye muumba wa viumbe vyote? Akiinua mtu sauti akisema mbona Muhammad ni muumba viumbe, tuambia a, Muhammad ni sababu ya kuumbwa viumbe. Lakini kelele zetu sote misikitini tunasema ina Muhammad huwa mudabbirul kaun, yeye ndiye muendeshaji mambo yote. Akiulizwa anasemaje? A, yeye ni sababu. Hii hoja ya msingi aje ijibu. Je, kuanzia leo tukipanda mimbar sisi tutaruhusiwa katika sheria yetu ya Kiislamu kwa mujibu wa Barzanji anatuambia sisi tusingeumbwa kama si Mtume Muhammad. Qur'ani haisemi hivyo. Qur'ani yasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na watu isipokuwa waje kuniabudu. Tumeumbwa kwa ajili ya ibada, si kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume asema la tuturuni kama atarati nasara ibn Maryam, msinisifu kwa kupindukia mimi kama walivyofanya manasara wa mwana wa Maryam. Hiyo hoja ni hoja ya msingi sana. Aje atuambie kuanzia leo twaruhusiwa sisi kusema Muhammad ni khaliqu. Tunaijenga hiyo hoja ili kumuonyesha kwamba amejibu hoja sio pahala pake, na katika mambo yenye kuonyesha kama kuna majazi inawezekana kubebwa katika pahala pale, lakini madhali ni jambo linalomhusu Allah peke yake, hilo limekatazwa katika sheria. Tuiangalie hadithi ambayo imepokelewa na wanaovyuoni wa hadithi katika vitabu vyao. Anasema jaa unasun, walikuja watu, ila nabii sallallahu alayhi wasallam, kuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Watu wale walipokuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, anasema wakawa wanamsifu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuwa yeye mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama akasema lana nabiyun ya'lamu ma fil ghad, sisi tunaye mtume ambaye anajua yale mambo yatakayokuja kutokea kesho. Hii ni hadithi imo katika Sahihi al-Bukhari, ukisoma katika Al-Fathul Bari juzuu ya 15 ukurasa nambari 403 hadithi nambari 5147. Sikiliza vizuri ya maelezo wanavyoni. Watu wamekuja mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, wakawa wanaimba viji kasida kasida pale vya harusi na nini na nini, lakini akasema maneno huyu mwanamke akimwambia Mtume sallam, sikiza vizuri, lana nabiyun, sisi tuna mtume, ya'lamu ma fil ghad, mtume anajua yale mambo yatakayotokea kesho. Kiilivyo mtume wa Mwenyezi Mungu anajua mambo ya ghaibu endapo atafunuliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema alimul ghaibi fala yudhhiru ala ghaibihi ahada illa man irtada min rasul. Mwenyezi Mungu hamdhihirishi ghaibu mtu yoyote isipokuwa yule anomridhia katika mitume. Na sisi tunasema kwa kinywa kipana mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaingia katika mwingio wa mwanzo kwenye kuridhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume alimwambia nini huyu aliyemwambia? Manake lau kama ingelikuwa kwa mujibu wa itikadi hii, alitakiwa aulizwe yule mwanamke aliyosema hivyo, we mbona unasema mtume anayajua atakayotokea kesho? Pengine angejibu akasema kwa sababu huenda Mwenyezi Mungu akamfahamisha, si mtume katabiri atakayotokea katika zama za mwisho. Ingelikuwa jawabu la sawa, lakini kwa sababu alichokisema kinafungamana na haki ya Allah, hairuhusiki kupewa yoyote. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimkataza akamwambia, asema dai hadhihi, wacha kutumia maneno haya. Ingawa hayo maneno lau angeliulizwa angelijibu kwamba mimi nakusudia hivi, lakini kwa sababu alichokitamka hakihusiki na kiumbe hicho, hakifai kupewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, dai, yawache hadhihi, maneno haya, Waquli billadhi kunti taqulina, sema yale yale maneno ambayo ulikuwa ukiyasema. Imam Ibn Hajar al-Asqalani akasema hivi, sikiza vizuri. Anasema Imam Ibn Hajar al-Asqalani, wa innama ankara alaiha ma dhukira min al-itrai, Mtume kamkataza huyu mtoto wa kike haya mambo yaliyotajwa katika kumsifu kwa kupetuka mipaka, kamkataza hivyo. Haithu atlaqa ilma al-ghaibi, pale ambapo mtu huyu mwanamke aliiachia ilmu ya ghaibu lahu, kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia anajua ghaibu. Wa huwa sifatun takhtassu billahi ta'ala, ilmu ya ghaibu ni sifa ambayo yahusika na Allah tu. Aje atujibu hoja huyu, swali la msingi sana. Kwa nini Mtume kamkataza mtoto huyu wa kike usiseme kwamba mimi ninajua ghaibu, wakati uhalisia ulivyo Mtume anaijua ghaibu endapo atafunuliwa na Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa nini asimwache Mtume akasema majazi hii ni lugha ya Kiarabu, pengine ankusudia ile fala yudhhiru ala ghaibihi ahada illa man irtada min rasul. Lakini Mtume akamwambia wacha hayo maneno, hayafai, sema yale mengine uliokuwa ukiyasema mwanzo katika kasida. Huyu aje atujibe sababu ya msingi Mtume kumkataza kitu ambacho angelimuuliza pengine angelimjibu na kusudia hivi. Lakini kwa sababu kwenye mambo yanayohusiana na Allah hakuna kuulizwa unakusudia vipi, ni moja kwa moja tu. Umesema Mtume anajua ghaibu, wewe Mtume hajui ghaibu, na hilo ni hivyo hivyo. Ukisema Mtume kuwa ni mahi dhunubi, halafu cha kushangaza ndugu yangu ametaja hadithi kwamba Mtume anasema ana almahi alladhi yamhu Allahu bi al-kufr, mimi ndiye mfutaji ambaye Allah anafuta ukafiri kupitia mimi. Hii sio pahala pake hapa. Sisi tukatai kwamba Allah anaufuta ukafiri kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kuna kitendo cha kibinadamu Mtume anakifanya kupigana vita na wasiokuwa Waislamu, Allah anauondosha ukafiri kupitia yeye. Hilo lipo katika mikono ya Mtume. Imekuwaje Mtume sallallahu alaihi wasallam kuegemezwa kwenye jambo la kufuta madhambi kama ambavyo imeegemezwa hapa kwenye ilmu ya ghaibu? Jambo la ilmu ya ghaibu ni la Allah peke yake, na jambo la kufuta madhambi hahusiki yoyote. Cha kushangaza, hawa kwenye vitabu vyao wanatia mkazo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anajua ilmu ya ghaibu. Sikiza vizuri. Ukisoma katika kitabu, najenga hoja. Soma kitabu hichi kisha najenga hoja. Ukisoma katika kitabu kinachoitwa Al-Ibriz, kitabu hichi anazungumzwa matendo ya Abdul Aziz Ad-Dabbagh alipokuwa anaizungumza aya inayosema inna Allaha indahu ilmu saa, Mwenyezi Mungu kwake yeye peke yake ndiyo kuna ilmu ya saa ya kiyama. Anasema hivi, waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi khamsin la ya'lamuhunna illa Allah, Mtume kayazungum amesema kuhusu yale mambo matano ambayo hakuna anayeyajua isipokuwa Allah. Qala radhiyallahu anhu, huyo Ad-Dabbagh anasema hivi, innama qala dhalika, hakika Mtume kayasema hayo kwamba mambo matano haya, jambo la saa ya kiyama, kuteremsha mvua na kujua kilichomo katika mimba ya mwanamke na kujua mtu atakufia wapi na kesho atapatwa na nini. Mtume amesema hayo hayajui mtu, liamrin dhahara lahu fil waqti, kwa jambo ambalo lilimdhihirikia tu katika wakati ule. Wa illa, lakini fahuwa la yakhfa alayhi shay'un. Hawa baadhi ya mashekhe wao wanasema hivi, Mtume kwake hakifichikani chochote min alkhamsi almadhkurati fil ayati sharifa, katika yale mambo matano yaliyotajwa katika hiyo aya ya Qur'ani tukufu. Kwao hawa Mtume hakifichikani kwake chochote. Du, ehe, asema wa kaifa yakhfa alayhi dhalik, na inawezekana vipi hayo mambo matano Mtume asiyajue? Wal aqtabu sab'atu, na kuna watu wanaitwa al aqtabu sab'a, watu saba waliofikia daraja kubwa katika watu wa maulidi hao. Min ummatihi, hao ni watu katika umma wake asharifa. Ya'lamunaha, wao wanajua hayo, wanajua saa ya kiyama, wanajua mvua itateremka wapi. Inawezekana vipi wale wanayajua hayo halafu Mtume asiyajue? Wa hum duna alghauthi, na wale hawajafikia katika daraja ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na wanayajua hayo, vipi Mtume asiyajue? Akasema fakaifa bilghauthi, inawezekana vipi Mtume mwenyewe sallallahu alayhi wasallama. Fakaifa bisayidi alawwalina walakhirin, yawezekana vipi bwana wa mwanzo na wa mwisho? Hapa ndio makusudio yangu. Sikiza maneno haya, anasema wa huwa alladhi huwa sababu kulli shay'in wa minhu kullu shay. Huyu Ad-Dabbagh anasema katika kitabu hichi Al-Ibriz ukurasa nambari 454, anasema wa huwa, na yeye Mtume, sababu kulli shay, Mtume ndiyo sababu ya kila kitu unachokiona hapa duniani. Wa minhu, Na kutokana na mtume kullu shay'in, ndiyo kinapatikana kila kitu. Najenga hoja kwa mujibu wa maneno yake, kakisema kitu ambacho lau angelimuuliza angelimpa jawabu ambalo liko sawa sawa, lakini kwa sababu hapa hapataki istifsar, akamwambia umekosea, wacha kusema maneno hayo kwamba mimi ninajua ghaibu, sema yale maneno mengine. Hii ni dalili yenye kuonesha kwamba haifai kusema ya mahiya dhunubi. Lau mtume angelikuwepo angelimwambia Barzanji, da ma taqulu, wacha haya unayoyasema, kama alivyomkataza mwanamke huyu, usiseme kwamba mimi ninayajua ya kesho. Ingawa kuna aya inayothibitisha kwamba mtume anaweza kujua jambo litakalokuja baadaye, lau kama Allah subhanahu wa ta'ala atampa wahi. Na haya tumeyataja, mtume anatoa bishara, sayakunu fi akhiri zaman kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Kwa hivyo nukta ya msingi tunasema kwamba haifai jambo linalomhusu Mwenyezi Mungu peke yake kama la kujua ghaibu, haifai kuliegemeza kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Taza huyu aljaria. Lakini la pili ni kwamba lau kama tutakubaliana kwamba mtume ikiwa ni sababu ya jambo basi apewe sifa hiyo. Hayo ni maneno ya makosa moja kwa moja, na Ibn Hajar al-Asqalani amezungumza katika Fathul kwamba mtume amemkataza kwa sababu hiyo ni al wa kupetuka mipaka ambayo haifai kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kusifiwa kwa mazingira kama hayo. Bado ngapi?
Naam, mashallah, alhamdulillah. Kwa hiyo imeongezeka hoja ya tatu hapo. Kuna ile ya kwanza ya Mtume, je, ni mfuta madhambi, ambayo Alahi alijibu, lakini kuijibu kwake ikazua hoja ya tatu. Hoja ya pili ilikuwa inasema, je, Mtume ni mtatua shida? Kwa hiyo hoja ya kwanza alipoijibu Alahi Sabasibul Kubra ilizaa hoja ya tatu inayosema kama basi ni sababu ndio maana akaitwa mfuta madhambi, je, kama basi ni sababu ndio maana akaitwa mfuta madhambi, je, itajuzu kusema Mtume sallallahu alaihi wasallam ni muumba wa viumbe, au je, Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwenye kupangilia mambo yote ya viumbe? Kwa hiyo Alahi, Allah kuafikishe jibu hapo ambapo tumefikia.
Naam. Kama mlivyosikia hoja zimeletwa, lakini mwalimu wangu pia hoja za awali alipeleka, akatoa na hadithi, lakini akatoa pia katika vitabu vyao kwamba Ibn Taymiyyah baada ya kufa watu walienda kuomba baraka, tena mwenyewe akiwa maiti, na watu walimbusu. Alitoa ushahidi kwenye vitabu vyao, kwenye vitabu vyao. Kwa hiyo pia kuna huko ambapo hoja kama nilivyotaja, hoja ya kwanza kaongeza ya tatu. Lakini pia mwalimu wangu alitoa, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, ana almahi, akatoa na sababu. Kwa hiyo kama alivyopitia hoja zake, na mimi napitia hoja za mwalimu wangu za awali ambaye alitoa pia katika vitabu vyao. Sijaona namna ambayo imeelezwa hapa. Kwa hiyo nataka nimrudishie shekhe mwenyewe, ndo anajua katika kile ambacho kimewasilishwa na hoja za awali alizoitoa katika pointi zake, aweze kuendeleza darasa. Karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ndugu zangu, tutulie tuweze kupata majawabu. Jambo la kwanza, nashukuru sana kwamba wakati ambapo ameingia kuzungumza Muhammad Nasr Bacho Alahi alizungumza akakiri kwamba nilichokizungumza mwanzoni cha tabaruku miongoni mwa afaali za ushirikina ambazo zimefanyika pale katika mazishi ya Ibn Taymiyyah, amekiri kwamba ni kweli, lakini akasema, akatoa mfano akasema, ikiwa kama mimi sitaki kuzikwa msikitini nikafa, wakaja watu wakaja kunizika msikitini, je, mimi ni makosa yangu? Maana yake amekubali kwamba kumbe wanafunzi wa Ibn Taymiyyah na wao ni miongoni mwa watu ambao wametaalaki na matendo ya kishirikina, na hawa ndio wanafunzi ambao waliomsoma Ibn Taymiyyah katika mazingira hayo na matendo ya kishirikina yalifanyika pale. Nilitaraji kwamba pengine angekuja akasema hiyo haipo wala si kweli, huo ni uongo, imekaa katika sura hiyo. Lakini nashukuru kwamba ameamini kama Jafari anafanya ushirikina, basi kumbe na wako wengine wanafunzi tena kumi bora Ibn Taymiyyah na wao wamefanya ushirikina katika msiba wa Ibn Taymiyyah. Maana yake hilo kwanza limebalance mizani. Naam, sasa tunakwenda katika maelezo ya msingi. Katika hoja ambayo amezungumza, mimi nilikuwa nikimfuatilia, anakuwa anajichanganya wakati mwingine, anajijibu mwenyewe, muda fulani anajenga swali, Mwenyewe alikuwa anazungumza kama mlikuwa mnamsikiza, anasema Mtume ghaibu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Lakini tena anakuja anasema pamoja na kwamba anasoma aya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametoa nafasi ya kwamba kuna ambao katika mitume wa Mungu Allah aliwapa ridhaa yake wanaweza kufahamu sehemu ya ghaibu. Hapa anazungumza mwenyewe kwamba ghaibu hakuna anayefahamu isipokuwa ni Allah. Wakati huo huo analeta kasamu au analeta kauli inayoonyesha kwamba wako ambao wanaweza kufahamu hiyo ghaibu kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni sawa na kusema kwamba amejijibu yeye mwenyewe katika maelezo hayo upande wa ghaibu. Lakini ndugu zangu, kuna masala mengine yanahitaji sana uelewa na hasa katika misingi ya kielimu. Unajua, mfano Mtume aliposema anal mahi alladhi yumhi Allahu bihi al-kufr, hapa katika maelezo haya anasema Mtume yeye ni mahi, Allah anafuta ukafiri kupitia Mtume. Ndugu zangu, neno al-kufru linabeba maana gani? Sayyidina Jafari yeye alikwenda kwenye maana ya neno al-kufru linabeba maana gani au linabeba uzito gani? Tusomeni aya inasema, hal thuwiba al-kuffaru ma kanu yaf'alun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema makafiri hawana thawabu kwa yote wanayoyafanya. Ikiwa kafiri hana thawabu, maana yake ana nini? Naona hapo ingekuwa ile mpe huyo ilikuwa nimuulize maana yake ana nini, ilikuwa ajibu ana nini? Ikiwa kafiri hal thuwiba al-kuffar, hawana thawabu makafiri, maana yake akiwa hana thawabu kafiri, kinyume chake ana dhambi. Kafiri maana yake yupo kwenye madhambi. Okay? Ikiwa Mtume anasema mimi ndiyo ambaye ninafuta, ni sababu ya watu kufutiwa madhambi, ni sababu ya watu kufutiwa ukafiri, ukafiri ambao kinyume chake ni madhambi. Jafari Barazanji akenda akatumia neno la makasidi, neno ambalo ni mufassara ya kufuru kwamba ni madhambi, akasema Mtume ni mahya dhunub, ni sababu ya watu kufutiwa madhambi yao, kwa sababu ya kwamba Mtume ametoa muongozo, ameleta muongozo, watu wakafata dini ya Allah, wakamwamini Allah. Kila aliyemwamini Mtume maana yake imekuwa ni sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kuweza kumfutia madhambi aliyokuwa nayo na akawa yuko tahara. Katika sura hii maana yake ni kwamba Jafari ameenda kusema ya mahi ya dhunub mahali pa kusema ya mahi ya kufri, kwa sababu tayari zote zina maana moja, na Mtume ameweza kueleza hivyo kwamba yeye ni mahi na mahi yeye anafuta Mwenyezi Mungu, kupitia yeye Mungu anafuta ukafiri, ukafiri ambao tafsiri yake ni madhambi. Kwa hivyo hii ni ishara ya kwamba uelewa pia ni tatizo, uelewa pia ni tatizo. Kuna wakati unaweza ukaona mtu anapinga sana mambo, sio kiwango cha uelewa, bali inawezekana pengine kiwango kidogo cha elimu kikapelekea pia mtu kuwa anaona zaidi makosa kuliko sawabu katika majambo. Ikiwa ni mfano wa kawaida sana, naongea na watu wa kawaida ambao hata hawana balagha mathalan, ikiwa tayari ukafiri, kinyume cha ukafiri, kila aliye katika ukafiri yupo kwenye nini? Majibu ni kwamba yupo kwenye dhambi. Kama yupo kwenye dhambi, ikiwa utakuja wewe ukamfanya aache ukafiri, maana yake unamfanya aache nini? Aache dhambi. Sasa alipokuja Sayyidina Jafari akasema yeye Mtume Muhammad ni sababu ya watu kuweza kufutiwa madhambi yao, kwa sababu tayari anatoa mwongozo wa watu wakafata haki, na haki inamfanya mtu awe tahara kutokana na madhambi. Huu ni uelewa mbovu kabisa ambao mtu anaweza kuwa nao, unapelekea kwamba kujenga hoja mahala ambapo hoja hakuna. Hili nimetaka kwanza watu tuweze kufahamu. Lakini jambo lingine katika sehemu hii, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ameeleza wazi yeye ni mahi. Na katika mambo ambayo ningependa, kwa sababu muda hauruhusu, niseme pia hapa, katika uwanja wa fatwa Ibn Taymiyyah alijibu katika uwanja wa Fatwa al-Islam, suali wa jawab, swali nambari 156,867. Swali liliulizwa hivi, akasema hivi, alipita mtu akaona watu, hao watu wakawa wanasema ya surura al-arifin, ya surura al-arifin, ya qurrata a'yuni al-abidin. Aliposema haya maneno akauliza huyu mtu, mbona akawasikia watu wanamuita Allah ya surura al-abidin au al-arifin? Kwa nini wanamuita Allah kwa majina haya? Swali likaja kwamba hal yajuzu tasmiyatullah bidhalik, hivi inajuzu kumwita kama hayo? Majibu akajibu Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, akajibu akasema, qala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, akasema qala al-ulama al-musannifun, qala al-ulama al-musannifuna fi asma'illahi ta'ala, akasema yajuz, wakasema hao wanawazuoni ambao wao ni musannifuna fi asma'illahi ta'ala. Ibn Taymiyyah anasimulia anasema, wakasemaje? Wakasema hivi, yajibu ala kulli mukallafi an ya'lama anna la ghayatha wala mughitha ala al-itlaqi illa Allah wa kullu ghawthin famin indihi subhanahu wa ta'ala. Akasema wa in kana ja'ala dhalika ala yadi ghairihi falhaqiqatu lahu subhana wa lighairihi majaza. Haya maneno akayazungumza Ibn Taymiyyah kwamba anasema watu wanaozungumza kupeana sifa za Allah, na hawa amewanukuu wale ambao ndio ulama takhsisi wa masala ya sifa za Allah na asma'illahi alhusna. Akasema kwamba yajibu ala kulli mukallaf, naomba nitafsiri hapa kwamba ni wajibu kwa kila mukallaf an ya'lama anna, afahamu ya kwamba la ghayatha wala mughitha, miongoni mambo ambayo yanawasumbua sana ndugu yangu, na hili pia huwa linamtesa mno. Niliwahi kumsikia anateseka na ile faaghithni ya ghayatha, anasema la ghayatha wala mughitha ala al-itlaqi, kwamba hakuna ghayatha wala mughitha ala al-itlaqi. Ukisikia imeingia ala al-itlaqi, hii inaweka sentensi hii kuwa na maniu ya majibu kuja katika mfumo wa haramun au shirku au batil. Yani maana yake ni kwamba lau kama hii kauli ingekuja la ghayatha wala mughitha illa Allah, maana yake tayari jawabu la Ibn Taymiyyah lingekuja fahadha haramun, fahadha batil, fahadha shirku. Lakini kwa sababu ilikuja alal itilaqi, kwamba tafsiri na majibu yake akaja hivi, akasema wa in kana ja'ala dhalika ala yadi ghairihi, kama mtu atakuwa amemsemesha asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala akamwita kwa sifa hii, nataka mnielewe, akamwita ya ghayatha wa ya mughitha, akasema fal haqiqatu lahu subhana. Ibn Taymiyyah akasema hapa kuna mambo mawili, awalu haqiqa wa thani al majaz. Akasema fal haqiqatu lahu subhana, hakika ya mughitha, mughitha kwa maana ya hakika ya kweli, lahu subhana ni Allah subhanahu wa ta'ala, walighairihi, na wengine ambao watakuwa wameitwa mughitha au ghayatha, basi majaza. Haya anasema Ibn Taymiyyah katika hili. Basi katika mfumo ambao tunataka pia watu waelewe, Mtume Muhammad alipoweza kuitwa kwamba ya mai ya dhunub, wala haikuwa kwamba takdir au makasid ya kwamba yeye mtume ndiye ambaye anayefutia watu madhambi, kama nilivyoeleza. Kuna masala ambayo yanakuja katika maelezo ya Ibn Taymiyyah mwenyewe anasema yako mambo hakika yake inabaki ni ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ya mambo yanaweza kwenda kwa mtu mwingine. Nilimsikia hapa akizungumza kwenye majibu yake ya msingi akasema sifa hizi kuna mambo kama haya ambayo hayahusiani na kiumbe mwingine, ni ikhtisasi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hayo hayo wanasema wataalamu na wanazuoni hawa ambao yeye anawaamini Ibn Taymiyyah kwamba fal haqiqa lahu subhana, hakika inakuwa ni Allah na wengine wanaweza kutumia jina hilo katika hali ya majazi. Haya anayasema Ibn Taymiyyah. Kwa hivyo Moja kati ya mambo ambayo ningependa niseme kwamba uelewa ni tatizo katika vichwa vyetu. Kuna wakati ndugu zangu, unaweza ukaona kwamba mtu akazungumza mambo mengi sana, akajenga hoja nyingi sana, lakini zile hoja zipo kwenye uelewa ambao unaokubaliana na misingi ilivyo. Hapo ndipo ambapo sisi tunakuwa tunasema, hata ukisikia mtu anakuambia naomba dalili, dalili katika dini sio matin ya aya, matin ya hadithi au matin ya aqwal ulama, bali ni ule ufahamu sahihi, ufahamu kamili ulioko ndani ya hicho kitabu, ndani ya aya hiyo, ndani ya hadithi hiyo, ndani ya kauli hiyo. Ule ufahamu wa ndani ndio dalili ambayo mtu anatakiwa aende nayo. Kwa kimsingi katika hoja hii samahani, ndio nilikuwa nasema tunajengaje hili jambo, tutaiweka na kesho iwepo au tunafanya
Kesho ni Jumatatu, kesho wengine tunaingia makazini, kwa hiyo tutaridhika na hicho alichokadiria Allah, sawa. Kwa nyakati nyingine na zama nyingine, basi insha Allah, lakini inatubidi tu turidhike na hicho ambacho Allah amekadiria. Hatuwezi kuendelea tena, hakuna hata tatu, maana kuna hata tungesema tunaendelea tungeondoka hata usiku.
Ngoja ondoka unipatie namba za simu. Nimefurahishwa sana na usimamizi wako na hekima zako, busara zako za kazi ulivyoendesha. Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi, Allah akuridhie.
Hakuna shida, tuko pamoja.
Utatangaza kwamba tunaendelea. Oho, asante Said, asante bwana, asante sana, shukran lak. Muda kila siku nakuwa hautoshi.
Sisi wale ambao wanaenda kuswali si wasafiri na vitu waruhusu wakaswali. Sisi wengine
Inshallah. Ndugu zangu, kulingana na muda, lakini kesho muhadhara unaendelea kuanzia saa 9 mchana, na pia wapo ndugu zetu wasiokuwa Waislamu ambao walikuja walipomuona Sheikh Mazinge wakaomba wanao wanahitaji kuhoji maswali yao siku ya kesho. Lakini kingine pia ndugu zangu, kesho hatutaanza asubuhi, tutaanza saa 9 mchana. Na pia yupo Shehe Kidawa kutoka Zanzibar, kwa sababu mada iliyowasilishwa katika dakika hizi za mwisho, kuna mada imeingizwa ambayo haikuwa mahali pake, mada ya tauhidi tatu, yani utatu mtakatifu.
Said,
Yupo Shehe Kidawa ametoka Zanzibar, alikuja kwa ajili ya mada hiyo. Kwa hiyo kama mashehe wako tayari mada ya tauhidi tatu, utatu mtakatifu, kama wataweza, Shehe Kidawa akatoka Zanzibar akawafuata hapa.
unipatia namba zako, nimefurahishwa na busara, hekima na subra iliyokuwa hali ya juu kwenye kufanya hili jambo. Inshallah Mwenyezi Mungu atakulipa khair.
Kwa hiyo kama wanahitaji, kesho waje hapa mapema.
Inshallah, inshallah.
Ila kesho kama hawatakuja, kuna mdahalo hapa, wapo Wasabato wameomba kuoja kuhojiana hapa katika viwanja hivi. Kwa hiyo kama mashehe watakuwa wako tayari, tukiwa Zanzibar wasema mjadala wa mashehe, si tulikubali.
Andika.
Kwa hiyo kama wako tayari, kesho mjadala wa mashehe upo. Ila kama wakiona hawako tayari, basi tunawaruhusu hao waendelee kubaki kusikiliza mambo yatakayojiri. Kwa hiyo kesho mdahalo unaendelea.
Naam, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza tuomba